Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 30 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema kishindo cha CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema kishindo cha CCM chaweka kando vigogo kwenye ubunge na uwakilishi. Robo tatu ya watiania wakatwa, mawaziri marasi wa zamani wachomoza, vita vya baki kwa wajumbe, hofu ya mpasuko ya tanda, Makala asema CCM iko imara. Lakini simanzi Tabora, watoto watano wateketea kwa moto chumbani. Simanzi Tabora, watoto watano wateketea kwa moto chumbani. Lakini biashara hizi ni marufuku kufanywa na wageni. Ni baada ya sakasaka huko Kariakoo. Waziri haja na biashara maarufu ambazo ni marufuku kufanywa na wageni. Lakini majimbo haya kitaumana kura za maoni CCM. Majimbo haya kitaumana kura za maoni CCM. Mawaziri wa wakilishi wainguliwa Zanzibar. Mawaziri wa wakilishi wainguliwa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema udanganyifu watikisa ujenzi wa barabara za juu. Hiyo ni habari inasema udanganyifu watikisa ujenzi wa barabara za juu. Lakini baiskeli kutumika kusambaza ARV. Baiskeli kutumika kusambaza ARV. Lakini panga la Chama cha Mapinduzi CCM, chekeche la vikao vya juu kukamilika. Majina ya Mpina, Mabula, Gambo, Sabaya na Ole Sendeka Makamba hayajarudi. Lakini waandishi wa habari wa ng'ara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema panga la CCM. Hiyo ni waandishi wa habari wa ng'ara, lakini majina ya wakongwe hayajarudi. Lakini baadhi ya vigogo walioachwa ndani ya gazeti lako la Nipashe inakuletea baadhi ya vigogo walioachwa, lakini wakongwe waliorejea na sura mpya zilizopenya. Wadau hakuna mwenye hati miliki ya uongozi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Na habari zote hizi ni kuhusiana na masuala ya panga na kuchomoza kwa viongozi wapya ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika furaha maumivu watiania Chama cha Mapinduzi CCM. Furaha maumivu watiania Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu yamaliza kazi Dodoma. Vigogo wa kwama uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Dr. Mkuya tutamlipa fidia kila anayestahiki. Huyo ni Dr. Mkuya asema tutamlipa fidia kila anayestahiki. Lakini serikali wadau kuimarisha sekta mifugo. Huyo ni katibu mkuu asema serikali na wadau kuimarisha sekta ya mifugo. Lakini bado kuna habari inayosema kimataifa, Thailand Cambodia wasitishaji mapigano. Thailand Cambodia zasitisha mapigano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye ukurasa wa mbele linaanza na habari inayosema mfumo wa kudhibiti uingiaji maroli bandarini. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini watoto watano wafariki dunia ajali ya moto kituo cha yatima. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini fyekeo la kwanza CCM, fyekeo la kwanza CCM laondoka na wabunge 27 wa majimbo wa Mogambo Januari Mpina Sendeka, Byabato, Shekilindi wa Kongwe, Nagu, Ngeleja, Lembeli, Lageni, Maige Kamata, Mwamri na Kairuki wapita. Lakini waliotoka upinzani wapenya, wanahabari wachomoza, wanawake vijana wang'ara. Kuna vita ya Azan, Wambura, Tarimba, People Chongolo na Jessica Msigwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Hiyo ni vita, ni wabunge wapya Kemo Msigwa na Jessica. Lakini kuna habari inayosema CRDB yapata faida bilioni 346, ongezeko la asilimia 26. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Na biashara 15 marufuku kufanywa na wageni Kariakoo. Lakini watumishi wa umma kutahiniwa kupanda daraja kuthibitishwa kazini. Watumishi wa umma kutahiniwa kupanda daraja Kuthibitishwa kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 4. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uhuru lenyewe linaandika SMZ yalipanga kufikia soko la utalii Nordic. Lakini hazina yaweka lengo kukusanya trilioni 2. Kimeeleweka ndani ya Chama cha Mapinduzi, walioteuliwa wote wanapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku linaandika Kassim Majaliwa active litatua changamoto ya kibiashara. Lakini aliyefaulu kujiunga kidato cha 5 adaiwa kulazimishwa kuolewa. Aliyefaulu kujiunga kidato cha 5 alazimishwa kuolewa. Na CCM yang'ata Makamba Mpina Gambo Byabato. Hiyo ni CCM yang'ata Makamba Mpina Gambo na Byabato. Lakini Waziri Kombo asifu mchango wa Africa CDC. Ndugai achomoza tena Kongwa. CCM yaanika wagombea ubunge wa viti maalum. CCM yaanika wagombea ubunge wa viti maalum. Gazeti lako Raia Mzalendo, ukweli na wazi, lenyewe asubuhi ya leo ukurasa wa mbele linaandika TCL na KQ ya Kenya wasaini MOQ kuwezesha biashara kimataifa. Lakini kamati kuu CCM sasa yaja na kivingine. Kamati kuu Chama cha Mapinduzi CCM yaja kivingine, yafyeka majina vigogo wake. Lakini yumo January Makamba, Ole Sendeka Gambo, Luhaga Mpina, Salma Kikwete, Ridhiwani, Dr. Biteko wakosa wapinzani. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini Waziri Gwajima awafunda wanafunzi wa VETA kuhusu wanaume. Huyu ni Waziri Gwajima awafunda wanafunzi wa VETA kuhusu wanaume. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia kuweka jiwe la msingi kongani ya viwanda Kwala kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Lakini Jamvi la Habari gazeti lako linaandika mchujo wa CCM wa acha kicheko na maumivu. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari inasema mchujo wa CCM wa acha kicheko na maumivu. Lakini panga laondoka na waliokuwa wabunge maarufu. Panga laondoka na waliokuwa wabunge maarufu. Lakini wamo kina January Mpina, Gambo, Gekul, lakini na Ole Sendeka. Ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya trilioni 2. Ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya trilioni 2. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako linaandika kicheko na kilio bunge ndani ya Chama cha Mapinduzi, wabunge 28 waachwa, maprofesa 16 nao wautaka ubunge. Ofisi ya msajili ya hazina yaeleza inavyokusanya trilioni 2. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, ukurasa wa mbele. Lakini Mwanahabari gazeti lako linaandika mchakato wa kupata majina ndani ya Chama cha Mapinduzi yaonesha mwelekeo mpya kisiasa. Mchakato wa kupata majina ndani ya CCM yaonesha mwelekeo mpya kisiasa. Lakini watendaji wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 6. Watendaji wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 6. Gazeti sasa gazeti lako la Uelekeo lenye linaandika Rais Samia mama wa elimu kwa wote. Rais Samia mama wa elimu kwa wote, sura ya wabunge wa zamani za rejea, wanahabari wachomoza. Lakini kuzindua kiwanda cha urani leo, makala wananchi wanaamini ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini majimbo yenye michuano mkali mvutano. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele, huku Mtazamo Mpya gazeti lako linaandika majimbo haya yatapata wabunge wapya ni Arusha mjini, Kigamboni, Ngorongoro na Kawe. Makonda alipagira Mchange wapenya. Lakini Gambo Byabato Makamba Mpina waangukia pua. Lakini kuna habari bado inasema Kassim Majaliwa aktifu itoe majibu ya changamoto za kibiashara na uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtazamo Mpya. Lakini bado inaandika Dr. Shindika, tunahitaji viongozi wa elimu wenye maono. Lakini kimataifa, Uholanzi kuendeleza ushirikiano na TRA. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mtazamo Mpya kurasa wa mbele. Lakini tuangazie gazeti yako la Sauti ya Mara yenye inaandika uteuzi wa CCM wania ubunge Mara, Nyambari Mahende Muhongo wa injinia Wasira Matiko wa Ng'ara. Lakini vita ya kura za maoni yaanza rasmi majimboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Sauti ya Mara ukurasa wa mbele. Lakini sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo za magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti yako gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika Simba kuzoa bilioni 20 za Beti Power. Lakini NMB yakabidhi vifaa vya michezo kwa Bamata.
Lakini kuna habari inasema mashindano ya Chani yatainua utalii Zanzibar. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika Simba ya lamba udhamini wa bilioni 20, kocha Yanga apata wasaidizi. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo. La gazeti la Uhuru linaandika Simba yavuna bilioni, TFF yasisitiza uwazi. Lakini Majaliwa mgeni rasmi uzinduzi wa fainali za Chani. Na kimataifa, Man United Newcastle vitani. Hiyo ni habari kimataifa. Lakini Nipashe gazeti lako linaandika Simba yavuna rekodi, yavunja rekodi mkataba wa mabilioni. Kocha Olympic Lyon naye atua kuinoa Yanga. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Majira linaandika Simba yaingia mkataba mpya na Betway. Simba yaingia mkataba mpya na Betway. Waziri mkuu kufungua Chani 2024 kwa Mkapa. Lakini gazeti lako la Jamvi la Habari linaandika mdhamini mpya Simba Betway wasaini mkataba wenye thamani ya bilioni 20 kwa miaka mitatu. Lakini Yanga haitaki utani, yatambulisha wapya wanne. Na Taifa Tanzania gazeti lako naandika Simba kulamba bilioni 6 kila mwaka kutoka Betway. Lakini PM Majaliwa mgeni rasmi ufunguzi wa michuano ya Chani Jumamosi. Baadhi ya majina ya wanamichezo ya peta ubunge Engineer Hersi Chali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Baadhi ya majina ya wanamichezo akiwemo Jemedari Saidi pamoja na Shaffih Dauda, lakini tunamuona Barwani Muhuza ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Mwanahabari naandika Ndimbo aongoza hamasa Chani mitaani, Kibu awekwa sokoni Simba, Chama naye kutimkia Singida Black Stars, Njohole awatia moyo Nyota Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini Uelekeo gazeti lako linaandika Simba ya nasa mkataba Betway na Engineer Hersi ainguliwa ubunge Kigamboni, Rayvanny kutumbuiza Chani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Tuangazie sasa kwenye gazeti lako gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba yafanya umafia ya mchomoa kiungo kambini akijiandaa na Chani. Simba yafanya umafia ya mchomoa kiungo kambini akijiandaa na Chani. Lakini kofia ya kocha ya vunja mechi kikapu da. Lakini bado kuna habari inasema Hersi Mangungu waweka kando Chama cha Mapinduzi. Hao ni Engineer Hersi pamoja na Mangungu, wote watemwa wakutwa na panga la Chama cha Mapinduzi. Lakini mafundi sita ndani ya Yanga. Lakini kimataifa, Man United wamfungia kazi Sesko. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.